Naam, natumai mzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Hali ya upatikanaji wa vyakula vinavyotumika kwa futari katika masoko mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam imeelezewa kuwa ya kawaida na kutoa matumaini kwa wafanyabiashara na wateja, hususan wakati huu ambapo Waislamu nchini wakiwa leo wameanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kurasa leo imefika katika masoko mbalimbali ya jijini Dar es Salaam kujionea hali halisi ya upatikanaji wa vyakula vinavyotumika kwa futari na kuongea na wafanyabiashara ambao wameahidi kutopandisha bei wakati wote wa mwezi wa Ramadhan, bali biashara itaendelea kama kawaida.
Bei ni zile zile, sio kwamba kwa sababu ndizi inauzwa 1,300. Hata jana juzi, tangu mwaka huu ulivyoanza ilikuwa inauzwa 1,300. Kwa hiyo sio kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani.
Kweli sasa hivi kidogo bei tofauti na kwanza imekuwa imebadilika kidogo kwa sababu ya huu mfungo wa Ramadhani, ndio sababu kubwa, lakini hasa kwa wastani kwa kuhusu kwa wateja bado hakujapata mabadiliko sana.
Kurasa inawatakia Waislamu wote mfungo mwema katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ramadhan Karim. Tuendelee na Kurasa. Wakala wa usajili wa biashara na leseni nchini Tanzania BRELA imewashauri wafanyabiashara wanaotaka kusajili majina ya biashara zao kuuliza kwa wakala hao majina ya biashara kabla ya maombi ya kusajili biashara zao. BRELA imesema kwa sasa itaendelea kutoa huduma za usajili kwa lengo la kumlinda mfanyabiashara, kuepusha kuingiliwa katika alama yake ya biashara, jina la biashara na mengineyo ya kulinda biashara ili kuepusha migogoro mingi ya kibiashara hasa wakati huu wa karne ya sayansi na teknolojia.
Nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunasajili hata kama ingekuwa kwa saa moja. Ina maana unasajili ukiwa kule kule nyumbani, una haja ya kuja BRELA. Na ndio maana nikasema kwamba kwa sasa hivi tunategemea kama mambo yakienda vizuri, kama tukiweza kwenda online, registration online, you don't need to come at BRELA. Kufanya nini? Unasajili hapo kwa papo. Sasa kwa vyovyote vile inategemea na mfumo utakayokuwa kwa haraka, na kwamba kitu kinapoanza lazima kunakuwa na ucheleweshaji wa njia moja nyingine kwa sababu ya maswala na hali ya teknohama ambavyo nchi yetu bado tuko chini. Lakini nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma kwa haraka popote pale ulipo na wakati.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kukosekana kwa maji masafi na ya kutosha kwenye vyoo vya wanafunzi wa shule ya msingi jijini Dar es Salaam kumechangia kwa kiasi kikubwa wanafunzi wengi hasa wa kike kuugua magonjwa yatokanayo na mazingira machafu ya chooni, hali inayoathiri masomo yao kutokana na kupoteza muda mwingi kwenda kutibiwa. Hayo yameelezwa mapema leo na walimu wa shule ya msingi Gilman Rutinda iliyopo manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wakati wa kukabidhiwa kwa kisima cha maji masafi kilichochimbwa kwa udhamini wa marafiki kutoka Korea wajulikanao kama I Love Africa. Marafiki hao wanasaidia shule mbalimbali kupata huduma za maji ili kuondokana na matatizo ya maji na kufanya shule ya msingi Gilman Rutinda kuwa moja ya walionufaika na mpango huo.
Watoto walikuwa wanapata sana magonjwa kama UTI kwa sababu walikuwa wanaenda kujisaidia chooni, hakuna maji, na walikuwa wanajisaidia ovyo kwa sababu hakuna maji ya kuflashi, hakuna maji ya kunawa. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana na magonjwa ya milipuko kutokana na shida ya maji. Lakini sasa hivi tunashukuru kwa sababu vyooni kutakuwa kuna maji na usafi utakuwa unafanyika, na naamini hata yale magonjwa ya mlipuko yatakuwa tena hamna.
Changamoto kubwa ni upungufu wa matundu ya vyoo. Haya matundu ya vyoo ni kidogo, tunayo mapungufu kwa sababu tuna matundu ya 10 na tuna upungufu wa matundu ya vyoo yasiyopungua 50. Kwa hiyo hilo ni swala kubwa ambalo tunaendelea nalo kushirikiana na serikali.
I am very happy to see you. I am also, we will provide some water well for children. Then they will grow up and they will be very important person in this country. Thank you.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.